Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Huku siku ya wanawake duniani ikijongea, tunadadisi ni hatua zipi zilizopigwa katika kuwafikia usawa wa kijinsia barani Afrika. Baadaye, raia wa Ethiopia sasa watakiwa kuchanga fedha ili kusaidia kukamilisha ujenzi wa bwawa katika mto Nile. Kisha, kando na vyeti vya elimu, mwekezaji anafaa kuzingatia nini zaidi wakati anapotafuta mshirika katika biashara yake? Tegea, tutakujuza. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Tuanze, tunahesabu masaa kabla ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, lakini usawa wa kijinsia unabakia swala tata ambalo linasalia kwa ndoto. Je, ndoto hiyo itatimia lini katika mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara? Kulingana na ripoti ya jinsia ya mwaka 2020 iliyotolewa na Jukwaa la Uchumi, itachukua miaka 95 kwa usawa huo kuafikiwa. Japo usawa huo unaafikiwa kwa njia ya kujikokota, ripoti ya McKinsey inaashiria kuwa wanawake wanafanya vyema wakiwa katika nafasi za uongozi. Lakini kwa bara ambalo linatarajiwa kuwa na robo ya jumla ya watu dunia nzima ifikapo mwaka 2050, Jukwaa la Uchumi linasema kuwa kati ya watu wanane mmoja atakuwa mwanamke wa Kiafrika. Cha kusikitisha ni kwamba idadi ya wanawake katika bodi za makampuni au mashirika ni finyu. Kulingana na Benki ya Maendeleo ya Bara Afrika, wanawake wanashikilia asilimia 12.7 ya viti vya bodi katika makampuni makubwa yaliyoorodheshwa katika soko la hisa barani Afrika. Lakini kinachofurahisha ni kwamba bara Afrika huenda likaweza kuongeza pato lake kwa dola bilioni 316 ifikapo mwaka 2025 iwapo kila nchi itafikia usawa wa jinsia. Je, wewe kama dada umewahi kuwazia uwezekano wa kushikilia wadhifa kama kiongozi katika siasa za taifa lako au tayari wewe ni kiongozi? Hebu tupate mahojiano ya kipekee kuhusu kazi na maisha ya makamu wa rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan. Samia ameambia BBC kuwa majukumu yake hayamruhusu kuingia jikoni.
Umeshafanya kazi sasa na Rais John Magufuli kwa takriban miaka 5 kama msaidizi wake, na sasa binafsi kama msaidizi wake wa karibu unamzungumziaje?
Ni mtu ambaye si rahisi kumdanganya kwa sababu anapokuita na kukuuliza kitu alishakitafuta, ana taarifa zote, na unapomdanganya ndo pale anapokuwa mkali. Kwa hiyo si rahisi kudanganyika. Ni mtu ambaye anapenda kuona mambo yanakuwa, ni mtu wa matokeo, anapenda kuona matokeo ya jambo alilolianzisha. Sio kwamba tumekwenda bahati mbaya tuko mbioni linaishia njiani. Anapenda kuona kitu kinafanyika. Kwa hiyo kama watu wote tungemuelewa anachokitaka, basi Tanzania hii tungekwenda haraka sana kama tunavyokwenda sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasimama na nafasi yake. Ni mzalendo ambaye anaonesha kwa vitendo, haoneshi kwa mdomo kwamba mimi mzalendo, lakini vitendo hakuna.
Na mbali na majukumu ya kisiasa ulionayo, muda wako mapumziko unapenda kuutumia katika shughuli gani hasa?
Mimi nina vijukuu hapo juu. Hivyo ndio vinani keep busy. Mapishi
Maka ngine tunajiuliza sasa hivi makamu wa rais anapata muda kuingia jikoni na kupika kweli?
Hata nikitamani narudishwa nyuma. Saa ingine unatamani kuingia huko, mama, usiingie huko. Kwa hiyo unarudi nyuma kidogo. Lakini ningetamani sana siku moja moja na mimi niingie nifanye, lakini kwa masharti ya kazi naona wanazuia, huwezi kufanya hivyo. Kufaulu katika maisha au kuwa na maisha ambayo yanakuridhisha ni wewe mwenyewe, na kujiangusha katika maisha ni wewe mwenyewe. Ni kweli kwamba wakati mwingine watu wanakosa fursa, lakini ni kujua kwamba zile fursa chache zinazokuzunguka unazitumiaje, unakwendaje, unaulizaje, unamwambia nani akusaidie. Watu hatukuzaliwa tu, wazungu wanasema na vijiko vya fedha mdomoni, with the silver spoons mdomoni. Hapana, kijiko unakitafuta.
Karibuni.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Raia wa Uhabeshi wametakiwa kuchanga fedha kuhakikisha kwamba mradi wa ujenzi wa bwawa la Grand Renaissance katika mto Nile unakamilika. Mamlaka husika wameanzisha mpango wa kukusanya hela kupitia ujumbe mfupi. Wafanyikazi katika mji mkuu wa Addis Ababa wanatarajiwa kutoa zaidi ya dola 900,000 kwa ujenzi huo wa bwawa, mradi ambao umeafikia asilimia 70 kabla ya kukamilika. Wizara ya Afya ya Umma nchini Kamerun imethibitisha kisa cha kwanza cha virusi vya korona Ijumaa wiki hii. Kisa hicho kinapelekea jumla ya visa vya korona kuwa 28 ambavyo vimethibitishwa kuwepo barani Afrika. Nchi zingine zilizoripoti virusi hivyo ni Nigeria, Algeria, Senegal, Tunisia, Morocco na Misri. Na serikali ya Nigeria imeidhinisha mkopo wa kimataifa wa dola bilioni 22.7 uliokuwa umeitishwa na Rais Muhammadu Buhari. Asilimia 80 ya mkopo huu unatarajiwa kutolewa na benki ya China ya Exim Bank, huku mikopo mingine ikitolewa na Benki ya Maendeleo barani Afrika, Benki ya Maendeleo ya Kiislamu na Benki ya Maendeleo ya Ujerumani. Hii ni MITIKASI Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde mambo muhimu unayofaa kuzingatia unapotafuta mshirika katika biashara yako. Je, umewahi kuwa na mikakati ya kuanzisha biashara na jamaa wa rika lako? Ni namna gani unavyoweza kujua ni nani atakayekufaa zaidi katika kutekeleza maazimio yako? Wakati mwingine shughuli hii huwa ngumu kama vile kusaka mchumba. Tazama.
Kutafuta mshirika sio kwa minajili ya kuchumbiana peke yake. Sasa ni kielelezo kwa biashara nyingi mpya. Tulitembelea kampuni moja hapa jijini Nairobi. Biashara yao ya msingi kusaidia wajasiriamali kujenga timu.
Kila kampuni inayofanikiwa inapaswa kuwa na waanzilishi wazuri. Tunapata waanzilishi na tunawaleta pamoja. Kuna wakati ambapo tunawauliza wafanye mazoezi rahisi kama kutengeneza mnara, lakini pia kuna mazoezi magumu tunayowapa. Tunajaribu kuona ikiwa tunaweza kuona wakifanya kazi kama timu moja.
Je, vijana hao wanatafuta nini wakati wa kuunda timu?
Ninajua nguvu ninayoleta, lakini nadhani ninahitaji watu wenye ufundi tofauti ili kujenga kampuni ninayotaka.
Nimekuwa Marekani tangu mwaka 2007. Ili kupanua ujuzi wangu wa fursa zilizopo, huenda ikawa teknolojia haitoshi kujaza pengo, kwa hivyo nataka mtu anayeelewa mambo ambayo siyaelewi.
Nadhani ikiwa una timu ya watu 6 hautofanya mambo mengi, kazi itakuwa tu ni kuzungumza.
Tukiwa hapa, tulipata wafanyabiashara wawili kutoka kwa toleo la awali la programu hii ambao waliona talanta za kila mmoja na walitaka kufanya kazi pamoja, lakini hilo halikuwezekana.
Carol aliniuliza niwe mmoja wa waanzilishi wake, lakini mtu alinipa nafasi nzuri zaidi tulipokuwa karibu kuunda timu.
Shauku yake ilikuwa kwa jambo tofauti kabisa, kwa hivyo nilimwacha aende na sina chuki dhidi yake. Haingewezekana kwake yeye kufanya kazi kwa miaka 3 hadi 5.
Kwa hivyo shirika hili linawasaidia vipi wajasiriamali wa Kiafrika?
Yeyote aliye barani Afrika, mtu yeyote ambaye tunamuingiza kwa kozi hii anapaswa kuwa na ufahamu kuhusu bara hili.
Naam, tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanazingatia nini zaidi kando na vyeti vya elimu wakati wanatafuta mshirika katika biashara ama ajira, na walikuwa na maoni mseto.
Jiulize maswali matatu. La kwanza, je, mtu huyu ana uanzilishi? Ana kazi au biashara ndogo ambayo ameanzisha kwa siku za mbeleni? Na la pili, je, mtu huyu ana ujuzi wa kufanya kazi tofauti na kile alichosomea? Na swali la tatu, je, mtu huyu ana ujuzi ambao unaweza saidia kampuni yako kutumikia watu kwa siku za usoni?
Kitu cha kwanza, napenda watu wawe na nidhamu ili kuweza kuheshimiana na kuweza kuwa na maelewano baina ya hiyo timu, baina ya watu. Lakini pia napenda watu ambao ni creative, watu ambao wana ubunifu, wanaweza kubuni vitu mbalimbali au kutoa idea mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia kusonga mbele katika biashara.
Unafaa uzingatie mambo kadhaa, si hati ya kufuzu peke yake. Anafaa awe na hamu au shauku wa kufanya jambo ambalo mmepangia pamoja. Anafaa kuwe mwadilifu na awe na uaminifu, kwa sababu hiyo itakuwa muundo msingi au nguzo wa ushirika wenu.
Chagua watu ambao wako na utu ambazo zinaambatanishana. La pili, hakikisha umechagua watu wa jinsia zote. Hakikisha una watu wa kiume na kike katika timu yako. La tatu na la mwisho ni kuhakikisha umechagua mtu ambaye ako na tamaa ya ufanikio. Hiyo itasaidia timu yako sana.
Je, wajua talanta yako yaweza kukufungulia milango ya ufanisi katika biashara au ujasiriamali? Hii hapa taarifa ya Fatma binti Zahra Jalo, msichana mwenye umri wa miaka 15, na kama alivyosimulia mwandishi mwenza Zawadi Mudibo, yeye ndiye mwalimu mchanga zaidi wa shule ya ufundi nchini Sierra Leone.
I want to make Sierra Leone.
Nataka kuifanya Sierra Leone ijivunie kwamba licha ya umri wangu mdogo, mimi ni gwiji wa sayansi ya kompyuta na programu zake. Mimi ndiye mwalimu wa kiufundi mwenye umri mdogo zaidi nchini Sierra Leone. Ninafunza kutumia ishara, lugha tofauti na maonyesho. Nikiwa na umri wa miaka 9 nilitajwa kuwa mtoto mchanga zaidi kwa stadi katika masuala ya kompyuta. Tangu nilipoanza kufunza miaka 6 iliyopita, nimewafunza zaidi ya wanafunzi 100. Tayari kunao ambao wameanza kutumia talanta zao. Kuna mambo mengi sana ambayo nimewafunza wengine na baadhi yao wanayatumia mafunzo hayo kubadilisha maisha ya watu wengine. Sisi ndio tuliweka umeme katika jengo hili tulilomo kwa sasa. Ujuzi ambao ninao ni pamoja na kuweka nyaya za umeme na data kwenye majengo, uanahabari wa picha na uchoraji kutumia kompyuta ama graphics design.
My greatest challenge is that
Changamoto yangu kubwa ni kuwa tuna vifaa vichache mno vya mafunzo.
Materials.
Ingawa katika shule hii wanafunzi hulipa ili kufunzwa, mimi silipwi kufunza kwa sababu kile nataka tu ni kupitisha talanta yangu kwa vijana wenzangu wenye umri sawia nami. Katika miaka mingine 5 hadi 10 ijayo, ninaahidi kujenga engine hapa Sierra Leone.
Na iwapo ilikupita, mkurugenzi mkuu wa Twitter Jack Dorsey anasema atafanya kazi bila ya kuelekea afisini moja kwa moja mwaka huu kutokana na virusi vya korona kuenea. Dorsey alitangaza Novemba mwaka jana kuwa atazuru na kuishi Afrika kwa miezi 6. Wakenya 499 walishuka hadhi kama matajiri kwa kipimo cha mamilioni ya dola mwaka jana. Ripoti ya Knight Frank ya utajiri wa mwaka huu inadokeza kuwa Wakenya 2900 ni miongoni mwa matajiri wakubwa zaidi duniani. Tamati ya Mitikasi, naitwa Hamida Abubakar, kwa heri.